Digital, haki na ukweli.
Trump anamuita Putin ni mwenda wazimu. Trump amuita Putin mwenda wazimu. Kiuhalisia ukienda kusoma lile neno aliloongea Trump, hakusema kama Putin mwenda wazimu. Alisema vitendo vinavyofanywa na Urusi ni vya kiwenda wazimu kabisa. Hakusema kabisa kama Putin ni mwenda wazimu. Lakini unajua vyombo vya habari huwa tunatafuta head. Yani tunatafuta ile heading gani tunaiweka juu ili kushawishi wewe uweze kuingia kwenda kusoma kile kitu ambacho tumekileta, au kitu kwenda kutazama kitu ambacho tumekuwekea. Kwa hiyo tunakupa heading ngumu ambayo kuwa itakufikirisha kwa nini imefika huku, kwa nini. Unajua Trump aliposti kule kwenye mtandao wake wa Truth baada ya Urusi kufanya mashambulizi makali sana karibu nchi nzima ya Ukraine kati ya Jumamosi na Jumapili, na kuua watu 12 ambao walikuwa wameuawa, na mashambulizi yalikuwa makubwa. Inatajwa kuwa zaidi ya droni 367 zilirushwa. Hii ni idadi kubwa sana ya droni kurushwa kwa wakati mmoja na Urusi tangu kuanza kwa hii vita. Na kitu kimoja ambacho nimekigundua baada ya Trump kumsifia sana Putin, ndio Putin anamfanyia kama kusudi vile Trump. Yani umeona kuwa wakati wa Biden Urusi ilikuwa ikifanya mashambulizi, lakini katikati hapa ilikuwa imepoa, yani kuwa wakawa wameenda kama kawaida, unapiga kidogo tunapiga kidogo. Lakini toka Trump alivyowapa kichwa Urusi kuwa Urusi walichokozwa, Urusi hawakuanzisha vita, hawa Ukraine ndio wenye matatizo na kila kitu. Sasa ni kama vile mzazi umekwenda na kijana wako shule, halafu walimu wakakupa mashtaka ya kijana wako, halafu baada ya kukupa mashtaka ya kijana wako wewe hujamtetea kijana wako, kwanza mwalimu huyu ana adabu sana, hata nyumbani tukimtuma hasikii. Kwa hiyo wakati mwalimu anamwadhibu huku akisikiliza maneno ya mzazi, kwa sababu si mzazi kaisha mpa kichwa kuwa huyu ni mtukutu hata nyumbani kwao. Kwa hiyo mimi hapa natekeleza hadi ambayo, yani nampiga viboko hadi vile vya kufidia nyumbani kwao, kwa nini amekuwa mtovu wa nidhamu hadi kwa wazee wake. Kwa hiyo hiyo unaweza ukaliona. Kwa hivyo ni kama Urusi inafanya kusudi. Lakini kuna kitu kimoja, kuna swap deal imeanza toka nadhani ilianza Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Swap deal ya kubadilishana mateka wa pande zote mbili, yani wanabadilishana huku na huku mateka. Ilikuwa haya yalikubaliwa kutoka kwenye mkutano ule walikuwa wamekaa kule Uturuki. Mnakumbuka ule mkutano ambao ulikuwa umesemekana kuwa Putin atakuja au Putin hatokwenda, ule wa Ankara ulikaa kule wakabishana na Urusi, hakutokea Putin. Ule mkutano hatimaye ulifikia muafaka wa kuwa watakubali kuachia mateka wa pande zote mbili, wastani wa mateka 1000. Hasa wengi walikuwa wamekusudiwa wanajeshi waliokuwa wanashikiliwa, lakini pia waliokuwa wamejeruhiwa. Kwa hiyo mpango ule ulipelekwa katika awamu tatu za kuachia. Kwa hiyo kulikuwa kuna awamu ya kwanza watu kadhaa, awamu ya pili watu kadhaa, na awamu ya tatu ilimalizika Jumapili ambapo karibu 300 na waliachiliwa kwa kutimiza idadi ya swap ya watu 1000 kwa pande zote mbili. Sasa ukitazama huu mchezo unavyochezwa ni kama vile unajua kunywa kahawa, unakunywa kahawa na kashata. Kunywa kahawa na kashata, Warabu wakiwa wanakunywa kahawa wana tofauti kidogo kwenye hili. Wakiwa wanakunywa wanaume kahawa huwa wanaanza kula vitu vitamu. Yani wanakula matunda yale, wanakula tende, wanakula kama halwa ipo, halafu wanakuja wanakunywa kahawa. Sasa unakaa unajiuliza, mmetoka kula vitu vitamu halafu mnakula vitu vichungu. Hao ni wanaume. Wanawake huwa wanapiga vyote pamoja. Huu ni utamaduni wa Kiarabu. Wanawake wanakunywa kahawa huku wanakula na yale matunda, au kama wanakula ile inaitwa takadum, wanapiga ile takadum, yani wanasema wanakula kwa pamoja. Wanaume ni tofauti kidogo. Sasa hii ukiwauliza kwa nini nyinyi mnakula kitu kitamu alafu na vichungu, wao husema kuwa hii tunakupa ishara ya ulimwengu ulivyo, una utamu na uchungu wake. Yani ulimwengu utakupa utamu lakini utakupa uchungu, yani inakupa vyote kwa pamoja. Kwa hiyo inaweza ikakupa utamu mwanzo alafu mwisho ikakupa uchungu. Ni kawaida. Hayo ni maneno tu ambayo ya kunakirisha, yani unaweza ukasema vile. Kwa hiyo kinachotokea kwa hivi sasa, Urusi anachokifanya kwa Ukraine ni kama kunywa kahawa na kashata. Kashata tamu imejaa sukari, kahawa chungu. Yani anakupa kashata unatafuna, anakupa kahawa unakunywa, vyote pamoja. Yani yupo kwenye swap deal ya kuwafurahisha kuwa kuna watu angalau tunaona wanarejea majumbani na kuleta hope. Wakati huo anafanya mashambulizi makubwa nchi nzima.
Yani nchi nzima anafanya mashambulizi. Sasa haya mashambulizi ndio yamempelekea Trump kubwatuka. Sasa kuhisi kama vile Putin nimekusifia sana, na alivyoulizwa vipi utaweka vikwazo, anasema nahisi. Kwa hiyo na yeye anataka atembee kwenye njia za kina Biden ambazo zilishindwa kufanya kazi mwanzo. Na leo sasa alivyokuwa akitoa maelezo anasema inaonekana Urusi hato stop, ana nia ya kwenda kuchukua, shida yake ni Ukraine nzima. Kwa hiyo ameenda kukaa kwenye njia ya Zelensky walivyokuwa wanabishana pale kwenye ofisi ya Oval. Kwa hiyo hapa ndio watu wale ambao mlikuwa mnatubishia kile ambacho sisi tulikisema siku zile wakati wako kwenye ofisi ya Oval. Moja ya kitu ambacho mimi nilikisema, nilisema kuwa Trump alikuwa akiropoka wakati wapo kwenye ofisi ya Oval na bwana Zelensky. Alikuwa akiropoka sana vitu ambavyo havikuwa hata na ukweli, pamoja na makamu wake wa rais JD Vance. Zelensky alikuwa anaongea vitu ambavyo ametumwa na wa Ukraine. Yaani ni vitu ambavyo nilikuwa nawaambia wa Ukraine wanamuelewa sana Zelensky akiongea kuliko chochote, na ndio maana mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia kuwa inawezekana sisi tunampenda sana Putin na hatumpendi Zelensky, na ndio maana tunamshambulia kwa njia zote. Lakini hii ni kwa nje ya Ukraine, ndio hayo sisi tunayaona. Lakini ndani ya Ukraine Zelensky ni mtu tofauti kabisa. Zelensky ni mtu ambaye anakubalika mno na raia wa ndani wa Ukraine, mno, sio kidogo, wanamkubali sana. Na ndio maana mara kadhaa nimewaambia kuna mamilioni ya raia wa Ukraine ambao walikimbia vita, wako nje, hawaishi kabisa ndani ya Ukraine. Utasema ndani ya Ukraine kuna udhibiti mkubwa wa watu kuandamana, kupinga, lakini ukienda Romania, ukienda Poland, wa Ukraine wamejaa. Hata Belarus ambako ndio kuna hasa ambako Belarus unajua na Urusi ni ile dugu yenyewe hasa wanapigana kwa pamoja, na hata wakati Urusi anaivamia Ukraine pia alitokea upande wa Belarus, kuja Belarus kuja Kiev ni karibu. Kwa hiyo vikosi vilivyoizunguka Kiev wakati ule vingi vilitoka Belarus, lakini kuna raia wa Ukraine walivuka boda wakaingia upande wa pili wa Belarus. Hata waliopo Belarus hawaandamani, ambapo kuwa ulisema kuwa wakiandamana hapa watapewa airtime ya kutosha, watapewa kila kitu ili waonekane wanampinga bwana Zelensky. Lakini hata raia waliopo Belarus hawaandamani dhidi ya Zelensky kuonekana kama wanampinga, manake ni kuwa wanamuelewa sana. Kwa hiyo unaona Trump anarudi kusimama kwenye njia ile ile ambayo bwana Zelensky alikuwa ofisi ya Oval alikuwa anazungumza. Amezungumza kwenye ofisi ya Oval, akasimama pale pale akasema kuwa sisi hatushindi kukaa kwenye amani, yani kukubaliana na amani. Na kumbuka wakati Zelensky anamjibu JD Vance, anaambia kwa nini umeshindwa kutatua haya maswala kwa njia nzuri ya diplomasia, mazungumzo na kila kitu. Zelensky alisema unataka tuzungumze mazungumzo gani? Kwa sababu sisi tulishakaa kwenye meza, tulishazungumza, tulisha saini mkataba wa amani mbele ya Macron shahid. Tena hiyo Zelensky anakuambia nimesaini mimi, wakati yani ameshaingia madarakani 2019. Anasema kipindi hicho 2019 nimesaini mimi hayo makubaliano, lakini walituvamia wakatushambulia. Kwa hiyo unarudi kwenye kauli ambayo Trump naye anaithibitisha, ambayo Zelensky mara zote anasema kuwa shida ya Urusi haikuwahi kuwa NATO, na watu wengi wanaamini kama kuwa kwa sababu Ukraine ilitaka kuwa NATO ndio ikawa shida. Sidhani kama ni kitu halisi, kwa sababu tayari Urusi alikuwa na mipaka na NATO muda mrefu kabla hata ya Ukraine. Hapo kuna Lithuania, Slovenia, nafahamu vinchi hivi vya mashariki mwa Ulaya vilivyo vya Baltic. Tayari katikati ya hili la Ukraine tunaona mpaka mkubwa zaidi wa NATO unaingia wa Finland. Sasa kama mpaka mkubwa wa Finland wa kilomita 1300 unaingia mpaka na Urusi, sasa shida ya NATO ni nini? Kuwa NATO wakikaa upande wa Ukraine ndio wanakuwa wamekaa vibaya, wakikaa kwingine wanakuwa wako kawaida, au shida ya NATO ikiwa Ukraine, au shida ya NATO tu ikiwa kwingine, au kipi? Kwa hiyo unaweza kupata jibu kuwa Urusi hajawahi kuwa na shida na NATO na Ukraine. Hiyo ni kama sababu.
Rahby Digital, haki na ukweli.